Vipi mwanangu, mbona tukaa tunashtuana hivi?
Mimi ndio baga mzee wa kunyoa bila mashine.
Huwezi kuamini, nimerudi nyumbani kwangu nimekuta kufuli limevunjwa na mzigo ndani haupo.
Unasemaje Junior? Kwamba yani umekuta nyumbani pamevunjwa na mzigo haupo. Unamaanisha kwamba mimi ndo nitakuwa nimechukua?
Nisikilize.
Junior, usitaki kunichezea akili. Kumbuka nimemsaliti kakangu Tony toka nitoke. Nikachukua ile mzigo nikakukabidhi wewe. Leo unaniambia kwamba amevunja kufuli amechukua mzigo.
Huwezi kuamini, nimerudi nyumbani kwangu nimekuta kufuli imevunjwa na mzigo ndani haupo.
Unasemaje Junior? Kwamba yani umekuta nyumbani pamevunjwa na mzigo haupo. Unamaanisha kwamba mimi ndo nitakuwa nimechukua?
Nisikilize.
Junior, usitaki kunichezea akili. Kumbuka nimemsaliti kakangu Tony toka nitoke. Nikachukua ile mzigo nikaukabidhi wewe. Leo unaniambia kwamba amevunja kufuli amechukua mzigo? Ah, hapana. Au unataka kunisaliti na wewe sasa?
Lois mpenzi wangu, mimi siwezi kukusaliti, eh? Naanzaje sasa? Lakini Lois, huo mzigo tulikuwa tunajua mimi na wewe, eh? Sasa ni nani kaja nyumbani kwangu kuuchukua?
Junior, kumbuka uliyemwambia. Labda kuna mtu alimwambia kwamba kuna mzigo humo ndani, akaja akavunja akachukua. Labda umwambia Fox. Maana najua Fox ndo anajua kila kitu, lakini hajajua kwamba mzigo tumeweka wapi.
Fox? Fox mimi sijawahi kumwambia kuhusu habari ya mzigo iko wapi.
Sasa nani atakayejua amechukua mzigo? Huyu aliyechukua huo mzigo ni nani? I say, kama na unataka kunisaliti useme.
Sawa, kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani?
Kuna kitu nimekumbuka. Ngoja.
Hivi huyu.
Shit. Ina maana Fox aliniona wakati naweka huu mzigo? Lakini hapana.
Hata nimekutana na wewe. Maana nilikuwa nakutafuta kinoma. Okay, sina muda wa kupoteza. Naomba unipatie mzigo wangu.
Junior, ni mzigo gani ambao mimi ninao?
Nisikilize. Sawa, usinione mimi kolo. Wewe umekuja nyumbani kwangu, umevunja kufuli langu na umeingia umechukua mzigo wa dhahabu. Na hakuna mtu yeyote alikuwa anafahamu hilo dili kama sio wewe.
Hapo tunaona unataka kuvuka mipaka. Kumbuka mimi ni kaka yako, huwezi kuongea na mimi hivyo unavyoongea. Hiyo unatakiwa uitambue. Alafu pili, si mimi niliochukua hiyo sababu. Na sikuwa natambua kitu chochote kama kimo mule ndani. Isipokuwa nilichokuwa nakijua mimi, nilimwona Fox akiingia kwako. Kwa nahisi yeye ndo atakuwa amechukua huo mzigo wako, lakini si mimi. Umenielewa? Sijui kama umenielewa vizuri hapo.
Unasema Foxy?
Yeah.
Una uhakika na unachokisema?
Sidhani kama naweza kusema uongo kwa sababu niliyemwona ni yeye. Kwa hiyo bila shaka ni yeye.
Oh, Foxy. Okay. Tadili naye.
Sawa.
Wadogo, simama mwanangu, simama. Mzigo kwa Mzigo kwa
Sina mzigo. Sina mzigo.
Dogo, mzigo wangu uko wapi?
Mimi mzigo sijui ulipo.
Mzigo wangu uko wapi?
Mzigo sijui ulipo.
Hujui? Hujui?
Eh. Mzigo kuna jamaa nao.
Nani anao?
Kuna jamaa hivi anao.
Nani?
Yupo hivi jamaa.
Unamjua?
Namjua wewe.
Ah, twende unipeleke.